My name is John Karuga. I'm an exporter of horticultural products. We grow our flowers in Mount Kenya. We do our vegetables in different parts of Kenya. I met people who had been with Family Bank, and they encouraged me to join Family Bank. It's about 5 years now, 5 to 6 years, we have been working together. It's working well. I have not regretted since I joined them. They got very professional managers, and I keep on telling them, this is to me is like a second home. During the COVID time, they financed me, and I'm very confident that the bank will be with me as I expand the business.
Welcome to the family, your home of agribusiness, because you can always bank on family. Fuzu na family.
Nilipoanza kukohoa, kuhisi maumivu kwa kifua, uchovu mwilini, joto jingi mwilini, kutokwa na jasho jingi usiku, kukosa hamu ya chakula na kupoteza uzito haraka. Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja, nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari.
Ugonjwa wa TB sio uchawi. Mtu yeyote yule anaweza kupatwa na ugonjwa huu, lakini ukimeza dawa vizuri, TB ina tiba.
Nilitibiwa TB, nikapona na niko sawa.
TB ina tiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka alikuwa mmoja kati ya vigogo ambao walijiunga mwisho mwisho na muungano wa One Kenya Alliance, na ni mmoja kati ya vigogo wa vyama tanzu ambao ameanza kuonekana kidogo haonekani katika mikutano mikuu na katika mipango mikuu ya muungano huo wa One Kenya Alliance. Bado yuko One Kenya Alliance au ametoka? Tunazungumza na kinara wa chama cha NARC Kenya, Martha Karua, ambaye anajiunga nasi mubashara kabisa kutoka eneo la Chakarant katika kaunti ya Nyeri. Party leader, asante sana kwa kuchukua muda wako na kuzungumza nasi hapa katika Kigoda Chako. Tunashukuru sana. Na habari za Nyeri?
Iko salama.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Hali ya hewa ni nzuri, hakuna joto kama ya Nairobi.
Umependeza sana kwa kweli.
Asante.
Asante. Labda tu tuanze hapo hapo, manake Wakenya wengi wanauliza Martha Karua yuko wapi? Bado yuko ndani ya One Kenya Alliance? Na kama yuko ndani ya One Kenya Alliance, nini kinaendelea katika muungano huo?
Martha Karua ni wa NARC Kenya, hayuko nje kwa mvua, ako ndani ya nyumba ambayo imepambwa inaitwa NARC Kenya. One Kenya Alliance was our collaborators for the sole purpose of negotiating together. Yani tulikuwa pamoja ndivyo twende tukafanye ushauri na wengine tukiwa pamoja. Lakini wenzetu walisign wakiwa peke yao ile tarehe kulikuwa na muungano wa Azimio. Hiyo ni kusema ile maana ya kuunda One Kenya Alliance ilianguka siku hiyo. Lakini sisi bado marafiki, sababu hata kabla ya kutia sahihi hiyo mkataba tulikuwa tunasimama pamoja bila mkataba, na hata wa sasa, hata kama naona hiyo imeanguka, bado sisi marafiki, lakini hatuko nje kwa mvua, tuko ndani ya NARC Kenya.
Mheshimiwa Karua, unachokisema ni kwamba mulitia mkataba siku ya Ijumaa, mkataba wa kushirikiana, na siku ya Jumamosi mkataba huo ukavunjika.
Niseme hivi, tulikuwa pamoja hata kabla ya kuweka hiyo mkataba sahihi, na hata kama kila chama ikienda peke yao ni kama kuvunja hiyo mkataba, twaweza pia kuendelea kushirikiana lakini bila mkataba, sababu kwa maoni yangu wakati tumetia hiyo sahihi kama kila chama kibinafsi, hiyo mkataba ya kwenda kwa majadiliano pamoja ishaanguka.
Sasa katika pumzi hiyo hiyo, Mheshimiwa Martha Karua, labda mpango wako, mustakabali wako wa kisiasa, future yako ya kisiasa inakaaje ndani ya NARC Kenya peke yako, nje ya muungano wote mpaka sasa?
Sasa mwenzangu, ukiniambia niko peke yangu na NARC Kenya ni chama na iko na watu na washiriki kila mahali, na hakuna deadline au mwisho wa watu kuungana. Hata wale wenzetu tulikuwa nao kwa One Kenya Alliance bado tunaweza tembea pamoja bila mkataba, vile tulikuwa tunatembea hapo kabla ya kuweka hiyo sahihi. Na hata wale wengine wako kwa kiwanja, hatujazuiliwa kuendelea kujadiliana. Hakuna deadline ya kisheria ya watu kuungana, ya watu kuketi pamoja. Kwa hivyo kuniambia ati niko peke yangu, hiyo ni misleading, ni ile tunasema inapotosha, hiyo si ukweli.
Aha, pengine katika pumzi hiyo hiyo, kuna wale ambao tumezungumza nao ndani ya muungano wa One Kenya Alliance na tukawauliza tu ilikuwa kuwaje, mbona Martha Karua haonekani kama anatembea na nyinyi njia moja. Kwa maneno yao wenyewe wanasema Martha Karua alikuwa ndio kama kizingiti cha sisi kuingia katika muungano mpana, na baadhi ya wenyewe wakatumia maneno makali wakasema Martha Karua ni kichwa ngumu na tumeshindwa kufanya kazi naye. Ni kweli?
Sijajua kama uliambiwa kisiri, hiyo si maneno naweza kujibu, sababu mtu ako na uhakika anauongea kwa uwazi. Akiongea kwa uwazi naweza mjibu, lakini hiyo ingine inakuwa tu ni uvumi na siwezi jibu uvumi. Hatuwezi kuwa tulikuwa tunatembea pamoja tukiwa hatukuwa tunaelewana.
Mpango wa NARC Kenya sasa ukoje? Unasimama urais, unaenda ugavana?
Sasa ukiniuliza hiyo maswali ushaniuliza wakati mwingine na nikakujibu, sasa nashangaa. Nishajisemea mahali niko, ushaniona ukanisikia nikiwa Kirinyaga, maswali ya urais imeingilia wapi?
Manake katika kipindi fulani hatukusikia kabisa swala la Kirinyaga, na nakumbuka katika kipindi hiki hiki tuliwahi kukuuliza ukasema kwamba mlango uko wazi wa mazungumzo ya aina yoyote ya kisiasa, na ukasema kwamba siasa inaweza ikabadilika wakati wote.
Na nimekuambia hata sasa hakuna mlango umefungwa kisheria au kinamna yoyote.
Kuna mazungumzo ambayo
Sababu sio vizuri wewe ukiwa mwanahabari tupotoshe watu kwa kuelekeza ni kama iko mlango umefungwa. Hakuna mlango umefungwa, na ile siku watu walikuwa wanaweka sahihi haikuwa mwisho wa dunia au mwisho wa mazungumzo, na hakukuwa na lazima kila chama iwe inakata shauri hiyo siku. Kama iko kitu watu wanaona wanataka kuelewa zaidi, ni lazima tuelewe. Sitaki kuingia mahali kesho yake niseme si kuelewa yale nimefanya.
Baadhi ya wakosoaji wako Mheshimiwa Martha wanasema kwamba baadhi ya wakosoaji wako ndani ya One Kenya Alliance wanasema kwamba tatizo kubwa na mpasuko mkubwa ulikuwa ni kwamba na wewe ulikuwa unamezea mate kiti cha kuwa mgombea mwenza, na ilivyobainika kwamba hilo pengine halitawezekana
Wanachama wana Kenya, nimekwambia
Naam.
sitajibu kamwe uvumi. Utaje ni nani amekwambia, isiwe ni nyinyi mnatunga kwa runinga, mnatunga uvumi, unataka ni ulegitimize.
Hatuwezi kutunga bila shaka
Kama huwezi kutunga, utaje useme mwenzako fulani amesema hivi, mwenzako fulani. Nilikuwa we were four principles. Mtaje mwenye kusema ndio niweze kumjibu, sababu mimi niko na uhakika hakuna mtu amekwambia hivyo.
lakini Karua unafahamu kabisa unafahamu kabisa katika
Na One Kenya Alliance hawakuwa na, hatukuwa tumejipanga kama kutakuwa na mgombea wa urais na kama atakuweko ni nani. Hatukuwa tumejipanga basi ni nani atakuwa mgombea mwenza. Sasa kuanza kusema na mezea mate, na mezea mate kitu ambayo hatujapanga.
ikiwa Mheshimiwa Karua, ikiwa utaitwa utaalikwa pengine na miungano yoyote, ikiwa utaitwa na kualikwa na miungano yoyote kwa ajili ya kuwa mgombea mwenza, utakubali?
Na naweza mimi binafsi nitajibu wakati huo, sijaitwa na mtu yeyote, na nikiitwa nitajibu. Lakini maneno ya hypothetical sitaweza kuendelea kuongea na maneno ambayo haiko na haifai kamwe.
Na Kenya inajipanga kujaza viti vingine vya ugombea, udiwani, uwakilishi wa wanawake katika maeneo tofauti tofauti nchini kwenye uchaguzi mkuu.
Tuko na candidates kwa maeneo mbalimbali katika nchi hii. Sisi ni chama ya kitaifa. Hata wa sasa ukiangalia ile maeneo tuko na watu kwa county assemblies ni maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Tuko kwa 12 counties na bado tunaeneza mizizi yetu ijae katika Kenya.
Na labda kabla ya kupata mapumziko mafupi, Mheshimiwa Karua, mmekuwa mkizungumzia mara kwa mara ulipokuwa active sana katika One Kenya Alliance kwamba lazima kuwe na mazungumzo ya wazi, mazungumzo ya haki na ya halali katika kujenga miungano. Hivi unavyozungumza ni kwamba wenzako walikutangulia na wakasaini mikataba ambayo mlikuwa hamjakubaliana nayo kama timu. Unahisi kwamba huu ugonjwa wa usaliti katika miungano ya kisiasa ni tatizo kubwa katika siasa za Kenya?
Hebu niseme kama kila chama imenegotiate kivyake na imeona ile iko kwa meza inawafaa, hatuwezi kuwazuia kuendelea. Na tukasema wazi ile siku tulisaini mkataba ya kwamba sio jela. Chama inaweza ingia na kutoka mara moja. Kwa hivyo kama wenzetu wameenda mbele zetu, ni haki yao na waende. Na sisi siku yetu ikifika tutafanya vile tutaona ikiwa inatufaa. Na bado watakuwa ndugu zetu.
Unahisi kama ulisalitiwa na One Kenya Alliance?
Nimesema tukiwa na Kenya hatuwezi zuilia mtu yeyote.
Kwa sababu lengo la muungano Karua, Mheshimiwa Karua, lengo la muungano lilikuwa ni kwamba mzungumze kwa sauti moja.
Na tukiwa One Kenya tulikuwa tunasema
Kama kuna wale walienda mbele kivyao, ina maana walisaliti ile nia ya muungano.
sitaki kutumia hiyo neno ya kusaliti. Nataka kusema kwa sababu zote tulikuwa na huru ya kuingia na kutoka, hata kama wametoka au wamefanya kinyume cha hiyo mkataba, haki yao hiyo.
Endelea kuzungumza nasi mpenzi mtazamaji kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni Kigoda Chako. Endelea kumuuliza maswali, nitakuwa nikizungumza naye na kusoma baadhi ya maswali yako ambayo yanakuja moja kwa moja kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Tunaendelea kuzungumza naye Martha Karua, kinara wa chama cha NARC Kenya, na umemsikia mwenyewe kwamba hali ilikuwa, mawimbi yalikuwa makali ndani ya muungano wa One Kenya Alliance, na inavyoonekana kila mtu anazungumza lugha yake kama ilivyokuwa katika mnara wa Babeli. Hii ni NTV Jioni, unazungumza nasi, usiondoke hapo ulipo, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
As Dr. Ofweneke and Mama Kayai host unscripted true life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Terms and conditions apply.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Glovo delivers anything you want in minutes, like some crispy chicken. Download the app and order a Glovo.
Download Glovo to get Streetwise 2 plus free soda at 370 shillings from KFC.
Panadol Baby and Infant starts to work on fever in just 15 minutes. Trust Panadol Baby and Infant to work on fever fast to bring back their cute smiles.
Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's One Cup Full in your bathing water, for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
At the first sign of pain, you need a solution that you can trust. Try Panadol Advance. With Panadol's Optizorb formula, the tablet absorbs quickly and starts providing fast and effective pain relief you can trust. Try Panadol Advance.
Presenting the Mama Fuas. Meet Toss White. Mweupe pepepe. Toss White hutoa madoa kutoka nguo za rangi kama red, yellow, blue, yani kala zote. Lakini ni specialist wa kutoa madoa kutoka nguo za white. There's a toss for every laundry need. Toss ya tosha.
Dakika 40 zimekatika baada ya kutimu saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, kama unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama Kigoda Chako ndani ya NTV jioni, mpango mzima wa siku ya Jumatatu. Tunazungumza na kinara wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua moja kwa moja kutoka eneo la Chaka Ranch katika kaunti ya Nyeri. Na Mheshimiwa Karua, kabla wakati tulipokuwa tunakwenda mapumzikoni, tulikuwa tumezungumzia suala la kutoelewana katika miungano. Lakini siku chache zilizopita msemaji katika kambi ya Azimio Bwana Makau Mutua alisema kwamba katika mahesabu yao yote wanaangalia vyama ambavyo bado havijakuja on board na wangependa kuvizungumzia na kuzungumza navyo. Moja hicho chama alikitaja Bwana Makau Mutua ni chama cha NARC Kenya. Kuna uwezekano wa wewe kufanya kazi na Azimio chini ya Raila Odinga?
Ndiyo, kila mlango uko wazi, na nikakwambia hakuna deadline ya kuongea na wenzetu. Hakuna chama itaweza kufanya kazi peke yake hapa Kenya. Lazima tuwasiliane na tusikizane na ndugu zetu, na nikakwambia hata wanaoka, hata kama wametangulia, sio kusema hiyo ndio mwisho ya sisi kusimama na wao. Hata kama ule mkataba umeanguka, tulifanya kazi kabla ya mkataba na tunaweza fanya kazi hata nyuma ya mkataba. Na kwa hivyo kutuita mnara wa Babeli sio ukweli.
Sio sahihi. Asante sana. Pengine vile vile ni katika tathmini tu ya kisiasa, lakini pamoja na hayo yote ni kwamba unasema milango yote iko wazi na hata unaweza ukatembea tena na One Kenya Alliance.
Sio sahihi. Iko wazi.
Huko ni kumaanisha hata mlango wa upande huu mwingine wa Kenya Kwanza uko wazi kwa ajili ya mazungumzo?
Wacha niseme tu milango iko wazi na sitafafanua.
Asante. Mheshimiwa Karua, katika kipindi cha nyuma na ulipozungumza na sisi katika kipindi hiki mwaka mmoja uliopita, ulikuwa mkosoaji mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais Kenyatta. Kuna kitu ambacho kimebadilika katika uhusiano wako na rais?
Nilimkosoa kwa ile mambo ilikuwa kwa meza. Jambo moja likiwa ni ile mambo ya kubadilisha, sio kubadilisha but ni kubadilisha katiba, ikiwa ni mambo ya BBI, ikiwa ni mambo ile tunaona vile serikali ilishughulikia mambo ya COVID. Hata waleo kukiwa na jambo tutakosoa serikali, ni haki yangu kama Mkenya kukosoa. Na kukosoa sio kusema ni chuki, ni kusema natumia haki yangu kuelezea ile mimi naona haiendi vizuri. Tukiwa wote ni watu wa kupiga makofi na kusema ndio ndio, ni sisi tutaangusha nchi. Rafiki ya mtu ni yule hunena ukweli na kusema hapa inaendelea vyema, pale haiendelei vyema. Na hiyo ndio urafiki wa kweli kisiasa.
Labda tuingie katika siasa za Kirinyaga, na baadhi ya wakosoaji wako wanasema kwamba pengine itakuwa vigumu kutoa ushindani mkali kwa gavana wa sasa Anne Waiguru ambaye inadaiwa ana uungaji mkono mkubwa sana kutokana na ufuasi wa UDA katika eneo hilo. Hilo unalishughulikia vipi labda?
Nasema hiyo ni wishful thinking, hiyo ni matarajio yao na ni ile wangependa kuona, na kwa hivyo wanaanza hiyo propaganda za kujisaidia. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya chama. Mtu atachaguliwa kama mtu binafsi. Kama umekuwa gavana, uonyeshe kazi yako, uonyeshe vile ulilinda mali ya Wanakirinyaga. Kama umekuwa mfisadi, usitarajie kupata kura. Kama ulikuwa umeangusha health services, hiyo ndio mambo watu wataangalia, na sio gavana peke yake. Kila mtu ako kwa kiti, na sio Kirinyaga peke yake, ni Kenya yote. Lazima mtu awajibike kujulisha Wakenya ile ametimiza na ile imemweza. Na tuangalie kazi yako hasa ilikuwa nini, uliweza kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mtu asije kusema ati itakuwa vigumu. Tuingie kwa kazi, tuone kibarua kigumu kitakuwa kwa nani. Vitisho ya mdomo haiwezi kunitingiza.
Mheshimiwa Karua, kuna wale ambao wanasema labda una bahati mbaya ya kisiasa kwa sababu kwa mara ya kwanza ulikuwa katika muungano wa Mount Kenya Forum. Wengi wa washirika wako Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Mheshimiwa Moses Kuria wamekwenda upande tofauti wa kisiasa. Umekuja katika One Kenya Alliance, mambo hayakwenda jinsi ilivyotarajiwa. Hilo unalizungumzia, unadhani una bahati mbaya ya kisiasa labda?
Sasa wale wako na bahati mbaya ni wale wanarukaruka kila mahali bila kuangalia ni wapi wanaenda, wanaenda wakirudi.
Uh-huh. Uh-huh.
Martha Karua hajaenda akarudi. Uhusiano wetu kama Mount Kenya Unity Forum ulikuwa unity of purpose, tukiangalia unity kwa mambo muhimu katika Mlima Kenya.
Mhm. Mhm.
Lengo letu la kwanza ikiwa ni kuinua multi-party democracy, tusije tukarudi kwa chama moja. Hiyo tumetimiza Kenya yote.
Mhm.
Kila Mkenya sasa anasema chagua mtu na sio chama. Kwa hivyo tushafaulu kwa hiyo. Na tukiungana hatukuwa mle...
Unadhani labda kwa nini
Wacha nimalize. Wacha nimalize. Tukiungana hatukuwa mlengo moja. Bado Kiunjuri na Kuria walikuwa mrengo wa Tangatanga. Mimi sikuwa Kieleweke, bado nilikuwa NARC Kenya. Bahati mbaya gani kama bado nimewachwa nikiwa NARC Kenya na sijaruka pande hii, pande ile na pande ingine? Hiyo ni kuonyesha mimi ni steady na chama ya NARC Kenya ni steady, na hatuendi mahali hatujajifikiria, hatujajipanga.
Kwa nini
Na ni vibaya sana kwa watu wa runinga kama wewe, ni vibaya sana.
Unadhani kwa nini wanatangatanga? Labda kwa nini wanayumba yumba? Unadhani kwa nini wanarukaruka labda?
Mimi nataka kuuliza kwa nini watu wa runinga muanze kuonyesha watu kama ni sisi tuko na tabu, na wale wanarukaruka mnaonyesha kama hiyo ndio desturi nzuri.
Ni swali tu mheshimiwa, hatujaonyesha, ni swali tu ambalo tunauliza na una haki ya kujibu bila shaka.
Mimi siwezi kuelewa ni kwa nini watu wanarukaruka, waelezee wao wenyewe, lakini hiyo desturi ya kurukaruka kila mahali haitupendezi kamwe.
Kwa mtazamo wako mheshimiwa,
Tunaenda taratibu
kwa mtazamo wako kwa nini unadhani basi wanarukaruka?
tukiwa, sitaki kudhania mtu, lakini tunasema sisi hatupendezwi na hiyo mambo ya kwenda na kurudi. Sisi tunakaa steady. Kama ni mkataba hatuwezi weka sahihi kama hatujasoma, kama hatujaangalia kila clause na kupendezwa nayo. Naye ile siku tuna sign, tunajua tuko sawa na hiyo, na ndio tukasaini ile mkataba ya OKA ilituruhusu kuingia na kutoka at will. Kwa hivyo hata ikianguka haiwezi kutudhuru sisi. Lakini kama tungeingia ikiwa political party tungekuwa na shida leo hii.
Na ndio hapo hapo tulikuwa tunazungumzia masuala ya kutoaminiana katika miungano hii ya kisiasa. Lakini tukiachana na hayo, umesema kwamba mwanzo wa au nia maalum ambayo ilikuwa imewaleta pamoja Mount Kenya Forum ile kwa ajili ya kuleta umoja ilikuwa ni kwa sababu ya kuleta eneo la Mlima Kenya pamoja.
Unity Forum.
Unadhani mpaka sasa eneo hilo liko pamoja au ndio limesambaratika baada ya na pengine position kama hiyo yenu kuondoka?
Tunaendelea, muungano inaendelea kupata nguvu na watu wameelewa ile maswala lazima tusimame pamoja, sio kwa maswala yote, na tukasema lazima tukubalie watu wasimame mahali wanataka, lakini kwa maswala nyeti lazima tusimame pamoja, na hatujamaliza hiyo kazi na bado inaendelea. Uliona hata juzi juzi tukiwa kule Kiambu na Moses Kuria, hatujamaliza hiyo mkondo, bado tutaendelea kuongea na Wakenya, na sio lazima tuwe pamoja, kila mtu aende njia zake, lakini aeneze ile malengo ya Mount Kenya Unity Forum.
Basi tukimalizia malizia tu Mheshimiwa Karua, katika pumzi hiyo hiyo ya kujihusisha na wale ambao wanagombea urais kwa sasa, tumeona wagombea wengine wengi wamejitokeza. Tumemwona Jimmy Wanjigi amejitokeza hapo jana, kulikuwa na mama mmoja Muthoni Ngirita alijitokeza, lakini wengi wanahisi kwamba hii ni farasi ama huu hiki ni kivumbi cha watu wawili au ni farasi wawili kama wanavyosema. Je, unadhani kivumbi cha urais mwaka huu ni farasi wawili?
Sidhani hivyo, sababu kunaweza tokea mtu wa nguvu na aje apite hizo farasi mbili, lakini kwa sasa sijasikia hao wengine umetaja mtu akisema nia yake ni gani kwa Wakenya. Kwa hivyo nasikiliza kwa makini pande hizo mbili ambazo zimejitangaza. Pande ya tatu ikitokelezea nitaisikiza pia, na ndivyo tuweze kujua ni nani. Lakini nawauliza Wakenya, tuangalie nani anaweza chunga mali ya Wakenya. Kila mgombea urais atakueleza yale yote atafanya. Haiwezi fanyika bila pesa, bila kulinda mali ya umma na bila kuona watu ambao ni wazalendo. Watu wanaweza linda mali ya umma, watu wanaweza aminika.
Kama kiongozi Mheshimiwa Karua, kama kiongozi na kama
Hata ukichagua hiyo upendo, mimi sitaelezea ni nani. Kwa leo sitasema kama nani.
sawa. Juzi Mheshimiwa
Siku itakuja na nitataja kama nani. Usiniharakishe.
Karua, tumalizie manake jana Mheshimiwa Raila Odinga akizungumza kutoka Uingereza amesema kwamba ataweza kukubali matokeo kama atashindwa, lakini kikubwa zaidi alichokigusia ni kuhusiana na IEBC kujenga imani miongoni mwa Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu. Hapo ulipo kama kiongozi na kama kinara wa chama, una imani kwamba IEBC itaweza kuandaa uchaguzi huru na wa haki
Lazima yenyewe ionyeshe, idemonstrate. Na mimi nishasema mara nyingi, IEBC iite washikadau wote, wahusika wote, ndivyo tuweze kuona ni nini haikuwa nzuri kwa uchaguzi wa 2017, na ndivyo uchaguzi wa urais koti ikauangusha na tukaendelea kuchaguana mara ya pili. Na kwa vile uchaguzi wetu unaenda pamoja kwa viti zote 9, tukubaliane ni nini tutabadilisha, ni nini tutafanya, na ndivyo tufuate sheria kikamilifu, tusije tukafanya kitu haioeleweka. Kwa hivyo nakubaliana na kinara wa ODM na kinara wa Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga, ya kwamba IEBC lazima irudishe imani kwa Wakenya, na hiyo ni kuita washikadau wote ndivyo tuzungumze.
kwa Wakenya? Leo mwisho kabisa, kauli ya mwisho sekunde 30. Leo Waziri Matiang'i amekutana na jamii ya kimataifa, wanadiplomasia na wawekezaji wa kimataifa. Unahisi wawekezaji wa kimataifa, wanadiplomasia wanapaswa kuwa na hofu yoyote kuelekea uchaguzi mkuu kwa sababu ya hofu pengine za fujo za kisiasa?
Sasa sababu sijui walizungumzia nini, vile ningesema marafiki zako wakiona kama nyumba yako imeanza kuwa na shida au kama uko na sherehe kubwa, wengine wanakuja kukuuliza ni wapi naweza kukusaidia, wengine wanauliza ni nini hiyo kelele nimesikia kwako, kwani iko nini ndani yake. Kwa hivyo marafiki zetu wako na haki ya kusonga karibu na wenye kuwa ndani ya serikali kama Waziri Matiang'i na kuelezewa vile tunaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Martha Karua, kinara wa chama cha NARC Kenya, kwa kuchukua muda wako na kuvumilia kibaridi cha hapo Chaka Ranch kwa kuweza kuzungumza na sisi ndani ya Kigoda Chako.
Asanti sana.
Tunakushukuru sana. Tunatamani pengine muda ukisonga songa uje sasa tuwe na mazungumzo ya moja kwa moja hapa studioni. Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya Kigoda Chako. Nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamefanikisha NTV jioni Jumatatu hii pamoja na sehemu hii ya Kigoda Chako. Mimi ni Salim Swaleh, aliyenisaidia katika lugha ya ishara katika sehemu ya kwanza ya NTV jioni alikuwa ni Flora Teno. Nikutakia usiku mtulivu, endelea kutazama vipindi vyetu hapa NTV. Kwa heri.